Shukran sana kwa wewe ambao umeendelea kuifuatilia Simba Fans TV popote pale ulipo. Hakika huna baya, moyo wako safi kama maji ya bahari. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa sana na Auto Medali. Hawa ni waagizaji wa magari kutoka nje ya nchi. Ni kampuni mpya ambayo imeanzishwa na semaji la klabu ya Simba Ahmed Ali. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa wanapatikana pale makao makuu ya nchi Dodoma. Lakini pia bila kusahau ni ABC Mpuru wanapatikana Morocco jijini Dar es Salaam. Pia tunapewa nguvu kubwa sana nao Printers Service Support wanaopatikana China Plaza jijini Dar es Salaam. Hao ndo ambao wametupa nguvu kubwa sana sisi siku ya leo kufika hapa Temeke Executive Lodge kuzungumza na miongoni mwa mashabiki kindakindaki na mwanachama wa Simba Sports Club. Hakika mpira wa miguu unahitaji mashabiki na ndo ladha ya mpira. Ni nani huyo anakwenda kuzungumza naye? Si mwingine ni wajina wangu Abdallah, wengi wanapenda kumfahamu kama Mzaramo. Mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma kamera, remember the name, enjoy the game, Michael Isaya. Hana baya, kila siku tupo naye kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda bulbul ndani ya Simba Fans TV. Bana, nisichukue muda wako sana, naomba twende moja kwa moja kuzungumza naye Mzaramo kutoka maeneo haya ya Temeke. Bwana Ajna, mambo vipi?
Hey, poa, shwari.
Shwari kabisa.
Mambo yanasemaje?
Naona upo ndani ya maeneo yako ya kujidai.
Nipo. Si unajua tena sie kwa wakazi wa Temeke huku kiwanja kizuri cha kuja kujidai ni Temeke Executive.
Ndio. Ndio.
Temeke Executive hapa ukija basi kama unavyoniona mimi nakuja nagonga Mo Extra yangu hapa kama ulivyoiona kwenye t-shirt yangu ipo hapa Mo Extra.
Ndio.
Hichi ndio kilichonisukuma.
Mambo ni momo.
Mambo ni moto Mo, tajiri huyu ana mzaa. Mwaka huu msimu huu amefanya mambo makubwa sana. Ametupa usajili mzuri, ndio maana unaona leo Simba kila anayotoka anayoingia balaa.
Ni moto.
Robertinho anachanganyikiwa kwenye kupanga kikosi.
Simba wanasema haiboi, ukienda hutoboi.
Yaani kabisa kabisa Simba haiboi, ukienda utoboi, utoboi kweli. Unaona ndio maana hata sasa hivi unaona baadhi ya watu, lakini baadhi na wachambuzi waliokuwa wa ukweli wanakaa wakiangalia. Unajua Simba sasa hivi inataka icheze. Simba kuanzia hiyo mwezi ujao atakuwa busy na mashindano ya kimataifa Super Cup, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kama Super Cup atakuwa, kwa nini asianze sasa hivi, asipangiwe? Sasa hivi sisi yoyote tunamhitaji. Umeona? Hata hao wanaosema sijui kia yao yao sijui nini, kwa kuwa yuko hapa hata huyo atupe. Lakini sasa wachezaji miguu inawasha, wanataka kuchukua huyo mwenye yao yao ambayo anajisifia ana timu.
Unamtaka huyu mwenye yao yao.
Sasa hivi aliyopo karibu yoyote, wasije wakampa tabu wa mbali.
Ndio.
Tuambiwe tukacheze mikoani, tutakwenda na huku, kwa sababu haiwezi kuwa haramu sisi kuanza kuwa mbele michezo, lakini ikawa halali sie kuwa nyuma ya michezo. Yaani wenzetu wako mbele au sie tuko nyuma, au tushakuwa bize kwenye mashindano ya kimataifa, alafu unaona mnapenyezewa viporo wakati mko kwenye mashindano makubwa. Umeona, hii inakuwa sio sawa, kwa sababu lazima kuna baadhi ya vyuma utavipumzisha kwanza, utachezesha baadhi, ilhali tu ujiandae na mechi ile kubwa zaidi kuliko ya ligi. Sasa wasitake kutupatia huko. Sisi tumeamua kwamba wana Simba, viongozi wanajua wote tunahitaji sasa kurudisha heshima yetu ya makombe yote. Kama ulivyoona ngao tayari nishawapokonya. Sikumpokonya mwingine, nimempokonya mwenyewe.
Mwenye nayo.
Mwenye nayo alikuwa yeye anayo, kwa hiyo tunakwenda kupambana, yeye azuie, alafu mimi niichukue. Kazuia kashindwa, nimechukua. Kwa hiyo ina maana tunachohitaji kwa sasa hivi, kabla ya mapumziko, siku zipo, wachezaji wanakaa sasa wana relax. Unajua wanapokaa bila mechi wanarudi hatua mbili nyuma tena. Wachezaji wote walikuwa kwenye moto. Ukimwangalia Luis Miquissone alikuwa balaa, umeona? Lakini ukimwangalia Willy Essomba Onana ilikuwa shikiki, gari limewaka.
Gari limewaka.
Lakini ukija katikati pale unamuona alikuwa anaingia sabu kiungo wa Airport, Fabrice Luamba Ngoma, mtu ya Kongo.
Mutu ya Kongo. Midfield teacher.
Mimi napenda kumwita ya Mberekete.
Ya Mberekete.
Mtu mkubwa, akili nyingi, piga pasi sana, piga pasi sana, piga vibao sana, utulivu.
Utulivu mkubwa kwenye eneo la kiungo.
Wakati tunamsajili washamkosa wao, walisema kwamba yule pancha, lakini amecheza Mkwakwani, amekwenda kucheza Manungu Tuliani, anakuja hapa na Manungu uliona pichi ilikuwa na tope, imeshamili tope, lakini ndani ukamuona vile vilaka vyote anaziba yeye.
Lakini akaja na hapa kwa Mkapa. Sasa yule anataka kuendelea ili aendelee kupata mechi fitness. Umeona? Kila wachezaji, kwa sababu kama Kennedy Juma watakuwa wanamkosea sasa. Wakati huu Inonga anaumwa, Kennedy Juma sasa anaonyesha vile vitu ambayo hajawahi kuwaonyesha wana Simba.
Yes, kwa nini Simba walimsajili?
Kwamba na yeye asipangwi, sasa nimepata nafasi ya kupangwa, nionyeshe vitu. Sasa wanamsubiria mpaka Inonga apone. Sasa hivi ndio alikuwa na kila mwana Simba sasa hivi anakuuliza, Jabu Hamisi Engineer kutoka Zanzibar ananiuliza, bwana Simba inacheza lini? Sipati jibu wallahi. Je, kama nani sasa hivi kuna kitu gani? Mbona imesimama ligi, wenzetu wanacheza? Salimu Abdalla Mhana kutoka Oman moja anauliza na yeye itacheza lini Simba? Mau Kigamboni, mzee wa bandari, ananiuliza bwana, tushachoka sasa, hatuioni timu yetu. Anaangalia timu za wengine tu, anajisifia kitu ambacho sifa hakuna. Kwa hiyo ina maana sisi tunawaambia tu bodi ya ligi, hebu wakae wafikirie. Haiwezekani kuwa sie kuzidi michezo iwe haramu, kupungua michezo iwe halali. Hii kitu haiwezekani. Au wanatusubiria sasa tuebize, watuchomeke, watupachike pachike umo umo ambayo tuna machi ngumu. Watupe tucheze. Yoyote yule aje, tunamtaka yoyote. Tena hawa kina yao yao kwa kuwa wako hapa hapa ndio ilikuwa vizuri. Kwa sababu hawako mikoani. Basi hapa hapa watupe, si wako mbele pale. Pale mbele kama kutakuwa bize wawarudishe mwanzo. Sisi tuko tayari kwa sababu ujue tumepanga kina yao yao kuwapiga mara 10 mfululizo. Hadi sasa hivi nishampiga mara 2. Na hata hizo mara 2 nilizompiga wanasema mechi hawakuzitaka. Ile ya mwanzo walisema walitaka ligi, wako bize na kimataifa hawakuitaka. Nikampiga kamba 2 pale.
Chuma mbili.
Chuma 2 pale, Kibu Dennis Mkandaji tukambandika jina.
Enoch
Enoch Inonga yeye aliamua tu kuonyesha furaha yake, lakini haswa surprise ilikuwa kwa Kibu Dennis Mkandaji, na jina akabatizwa pale pale na Ally Kamwe. Umeona? Na ile mashine aliyopiga ile, walikuwa wanasema kwamba Diarra anakuwa anaweza kudaka mishale, lakini Kudu akafikiria mshale mimi wa nini? Wacha nipige mkuki. Kapiga mkuki, Diarra umemshindwa, chali kaua. Kwa hiyo
Mwamba na slide ndani ya Benjamin William Mkapa.
William Mkapa. Kwa hiyo tunahesabu tayari tushawapiga mara 2. Kwa hiyo tunamsubiri ya tatu tumpige, twende FA tumpige, twende na tukimkamata hata Mapinduzi Zanzibar tumpige, ili tukae sawa sisi na tumjue kwamba yeye ni mgonjwa, lazima tumpige mara 10. Kwa hiyo ndio tunahitaji hivyo. Simba hii ni kubwa. Simba inafanya mambo makubwa. Tunajiandaa na kimataifa. Sasa wakiwa wanatupunguza sasa timu ikiwa haipo, maana yake nini? Wana Simba wanahitaji kuiona timu yao ikafanye vizuri.
Nyinyi kama wana Simba mmelipokeaje sasa ili, mnajisikiaje kwenda takriban mwezi mmoja kuto kuiona klabu yenu ikicheza?
Wana Simba tumechukizwa sana. Tunachukizwa sana. Unajua kila mwana Simba anafikiria Simba inacheza lini. Ndio maana nikakwambia wale niliowataja wote wanakuwa wanataka sasa lini Simba anacheza aende. Unajua baada ya familia basi starehe nyingine ni mpira. Kwa hiyo wanahitaji kwamba tukacheze lini uwanjani, lakini Simba sasa yupo hana michezo na mbele ataanza kuwa na vipolo kwa sababu hatocheza, atakuwa kwenye mashindano ya Super League. Sasa tupe kabisa hao wanaofuata. Sisi hata wapange mkoani, sijui muende Bukoba tutakwenda, sijui twende Mwanza tutakwenda kokote. Lakini wao wamekaa kimya sasa, hawataki kutupa mechi tucheze vipi? Wachezaji miguu yao inawasha, wanataka wakakiwashe. Unajua leo unamuona Saido anataka namba na yeye, lakini unamwangalia Muzamiru Yasini fundi mkata mkaa mkata migogo midogo midogo, umeona Mzamiru N'Golo Kante wa Tanzania anataka afanye makubwa, timu itaenda timu ya kimataifa hapa kwenye timu ya Tanzania.
N'Golo Kante wa Tanzania.
Sasa anatakiwa ufiti auendeleze na si arudi nyuma. Mchezaji akiwa na mechi fitness mara kwa mara anaenda kufanya vizuri, umeona? Yeye ndio maana nikamwambia Kennedy Juma sasa hivi anaona anaonewa, kwa sababu wakati ndio nafasi anapata, lakini Hussein Kazi anafikiria na mimi ndio wakati huu. Sasa kama umpi unamsubiri mpaka Inonga apone tena inakuwaje? Ataaminiwa lini yule? Ataaminiwa lini? Kwa sababu yeye.
Mechi bado zipo nyingi sana lakini.
Lakini hapa si ndio kashapata fursa? Yaani beki aliyokuwa nayo ameumia. Sasa kama ameumia, tunamuombea dua apone majeraha yake. Wakati klabu inaendelea na yeye alikuwa anatafuta nafasi ya kuwasha. Sasa ndio huu anaenda kuwasha kuonyesha jitihada zake. Simba hii Yaani mashabiki, viongozi, lakini hadi kocha. Yaani tunachohitaji kikosi kiwa kinataka kupangwa, basi Che Fondoh Malone na yeye ajue leo anacheza Kennedy Juma, Hussein Kazi au Enonga. Lakini Enonga nayo anataka kujua hivyo. Sasa wale wawili wanapata nafasi hivi sasa wakati Enonga kule, na sisi wala hatuna tabu tuseme bora sasa hivi tusicheze mpaka Enonga apone. Kikosi chetu sie sio kankuvae. Kikosi chetu ni kipana.
Hao kankuvani akina nani?
Kinajulikana, wakifika ndo wao wao, wakikaa atakwambia kulia yao yao, huyo huyo kamaliza. Umeona? Lakini sie unaona kila mchezaji anacheza.
Bwana Mzaramo, umemzungumzia sana Kenneth Juma. Uwepo wake na Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko ndani ya kikosi cha Simba katika mechi takriban tatu ambazo amecheza pamoja, umemuona kwa kiwango gani ambacho amekionyesha?
Hakuwa vizuri sana, nampa 70%. Bado nilikuwa nahitaji, hayuko vizuri, nimempa 70%.
Hapo ndo hayuko vizuri.
Amefanya makubwa, kwa hiyo nimempa 70. Kwa hiyo ndio maana nalalamikia kuhusiana na kutokucheza. Angekuwa anacheza zile 99 ninazozitaka mimi hadi 100 angepata. Kwa sababu unajua watu kucheza kwa ghafla tu wawili hivi mnakuwa muelewani. Mara mwingine mnaweza kwenda wote namba 4 watupu, mnatembea pamoja, wengine 4 kwa 5, umeona? Lakini akiwa anacheza mara kwa mara washajuliana, bwana wewe nafasi yako hii, mimi hii. Mimi nikienda huku wewe uko nyuma yangu kwa nyuma hapa. Wewe ukienda pale mimi niko hapa. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo ndio maana nikawa nasema tucheze. Wana Simba wanahitaji timu yao icheze. Wanahitaji timu yao icheze na kuliko kukaa tu bila kucheza. Alafu unaona timu nyingine inacheza, wanatamba hau sisi.
Yes. Kwa hiki ambacho mmekiona katika mechi mbili zilizopita dhidi ya Mtibwa Sugar lakini dhidi ya Dodoma Jiji hapa Dar es Salaam, nyinyi kama wana Simba mmeridhishwa na ushindi ambao unakipata kikosi chenu?
Tunaridhishwa ushindi mkubwa. Unajua wanaoibeza hawajui mpira. Sisi tunaojua mpira. Wewe unaenda ugenini unampiga mtu 4. Ugenini 4. Wao lini walikwenda? Simba waliosema nani tulimpiga 3 Mtibwa 4. Tumempiga. Kwa hiyo sisi kuhusi 3.
Simba nzuri imeshinda tatu, mbovu wanaosema wao 4.
Sasa useme ile nzuri 3, hii ndo mbovu 4. Simba hii sasa unayoiona na ile, umeona yule alichezea mtani nilimpiga 2 hapa. Hii hapa tumekwenda kule kwenye uwanja ule huwezi kuhesabu kwa sababu kwa wachezaji wakubwa wakubwa huwezi kuona wana process vizuri mpira. Piga pasi nini? Sasa namvizia hapa nimuonyeshe hii Simba ya aina gani. Yaani namvizia sana, alafu sasa twende pale ndo waanze sijui tukiwa pale kwa Mkapa. Ndio maana tunasema tunawataka hata kesho.
Hata kesho.
Yaani ratiba sisi watupe tucheze. Yaani wasio wanaibana bana huko, watupe tucheze.
Yes.
Maana usije ukashangaa. Unajua hapa katikati walikuwa na mhaho kama unajua. Tamasha lao uliliona limedoda. Wamekuja kwenye tamasha lao lilidoda.
Lililoda vipi sasa hapo?
Lilidoda, baadhi ya mashabiki hawakuja sana uwanjani na wengine waliondoka. Umeona? Lakini tulikuja Tanga, unaona sisi tuliwafunika kuliko wao. Wao mapengo kibao Tanga hiyo kwenye fainali.
Mapengo na magego wanasema.
Mapengo na magego yamejaa. Umeona? Sasa kwenye hii kwenye kucheza kwao na KMC, na ukiangalia KMC sasa hivi viungo wengi wameongezwa viungo vingine. Nikisema wameongeza viungo vingine sijui unaelewa, sio viungo wachezaji, viungo wale kwenye uongozi kule. Yaani ina maana wamechukua watu upande wao, wamezidi kuwalimbikizia pale.
Unataka kusema kama ni mti basi una matawi.
Una matawi. Umeona msemaji wa zamani ametoka, amekuja yule kijana ambaye mwananchi lia lia yuko pale. Kwa hiyo chama wengi wapiga pasi wamekwenda kule, wameamua kurudisha imani ya mashabiki wao, ndo ile. Kwa sababu kwenye mechi ile ya kimataifa wamecheza na wale Wasomali wa Magoroto, umeona wanapumulia gesi 2-0 kwa tabu, timu ya sie kuipiga 9-10 2-0. Umewaona sasa, wakaona hii shida hii ndo vile, ili warudishe imani ndo vile unaona.
Yes. Mara nyingi wanapokuwa wanakuja wachezaji ndani ya ligi ya Tanzania hapa, kumekuwa na mfananisho wa mchezaji mmoja kutoka wengine. Tumeona kwa Clatous Chota Chama amekuwa akifananishwa na wengi, na sasa hivi kumeibuka hili la kufananishwa na Pacome Zouzoua. Unalizungumziaje hili?
Chama alizungumzwa na kila mtu, hakuna mtu asiyomzungumza Clatous Chota Chama. Na
Hebu tupe wawili wake kwanza ambao wamewahi kufananishwa naye lakini wakagonga mwamba, halafu tuje hapa kinachoendelea msimu huu?
Engineer Hersi alikwambia wanahitaji kuwa na mchezaji type ya Chama. Umeona, akaulizwa unaitamani kuwa nayo, akasema why not? Mtu kama yule, mchezaji kama yule mzuri. Lakini Jimmy Kindoki alimuita dokta, huyu ni dokta wa mpira. Dada Kelvin Yanga alikwambia kabisa huyu Chama aliyosema Chama ajui, hana mfano hapa Tanzania. Labda mwingine alete tu majungu yake, hafai. Lakini ukikaa ukiangalia kila mtu, hamna mmoja walomsifia Chama, na wanajaribu. Unajua mara ya kwanza walijaribu kumshindanisha na Aziz Ki, wakatupa taulo.
Aziz Ki msimu
Wakatupa taulo kama unakumbuka.
assist 10 plus ambazo hata bwana huyu hakushindwa kuzifikia.
Ataitoa wapi? Nusu yake hamna, robo yake sijui. Allahu ya'lam bi anna Allah ya'lam. Hajapata. Kwa hiyo ina maana Chama halinganishwi wakati timu imekaa huku, ndio maana wanapata kusema. Sasa ingekuwa inacheza alafu ungepata tathmini. Wakati Chama anauchafua alafu wao ungepata. Wewe unakuja unamzungumzia Chama, Chama tayari kasha assist na nini, nafunga, kashafunga na assist Chama. Fabrice Luamba Ngoma fundi wa mpira kaasisti anafunga, umeona. Lakini ukija ukizungumzia mafrubeki Shomari Kapombe, lakini Mohamed Hussein, Shabalala, wote unawaona wanakwenda wana assist tu, wana assist, na hizo ndio sifa zao, kuassist na kufunga.
Yes, kumkumbusha tu mtazamaji, mechi iliyopita assist zote zilitoka kwao.
Kwa hiyo timu yetu sisi kila ilitoka kwao.
Kwa goli la kwanza ni Shabalala, la pili Kapombe.
Ndio maana nikakwambia hayo. La pili Kapombe, ndio maana nikakwambia hayo kwamba hawa fullback zetu zote hivi sasa wanaomtaka kucheza na jukwaa, sijui kapita huku karudisha tena nyuma, akaanze mwanzo apige mtungi, si hayo hakuna. Sisi wanafanya vitu, wanakuja wanatupa alama, na sisi tunahitaji alama, ndio yale. Kwa hiyo ina maana Simba ina kikosi kizuri, na wana Simba tunahitaji sasa Simba icheze ili tuendelee kuiboresha Simba yetu, kwa sababu hatuangalii sana cha ligi. Cha ligi tunajua tunachukua tu, wala hatuna shida. Tunaangalia kule kimataifa. Simba sasa hivi wana Simba wanataka akacheze fainali na tulete kombe la klabu bingwa hapa.
Maneno ya hayati John Pombe Magufuli yanaenda kutimia kupitia Simba Sports Club, si ndio hiyo?
Ndio hiyo ambayo Simba ile kucheza robo na nini sio wala hapana.
Wala haturingi.
Sio kukaa na nini. Unajua kuna vitu vipo vya ajabu ajabu. Unajua tumewafunga kwa penati, wanasema oh, penati zinahesabika. Tulivyofungwa sisi na Wydad haya hayakuwepo. Tulivyofungwa sisi na Wydad haya hayakuwepo. Kwa hiyo kila mazuri tunayoyafanya sisi wao hiyo. Tumemfunga 2-0, wamesema mechi hawakuitaka, walikuwa bize. Lakini tumewafunga kule mbao, wamesema mgao sio ya nini. Sasa hii ndio unapata pale hata ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai. Akifikiria sufuria atapata wapi, mkaa wapi, kijiko, sukari akanunue wapi, hiyo ndo anaenda kuamua kula mahindi mabichi na mijani.
Sisitaki.
Kwa hiyo ina maana wakisema zile mechi hawakuzitaka ndo kama ngedere hataki chai, lakini uwezo wa kuipata chai ngedere hana. We apite hapa mtaani kwako anaenda kununua sukari dukani, we utakubali?
Huwezi kukaa kwanza.
Sio wewe utakayompigia akimbie tena arudi alipotoka. Ndo hivyo.
Wala Mzaramo, kwa namna ambavyo unakiona kikosi cha Simba kuanzia nafasi ya goalkeeper, nafasi ya ulinzi, sehemu ya kiungo na ushambuliaji, unahisi ni sehemu gani mwalimu Robertinho Oliveira, mzee wa Samba Loketo, anaenda kupata tabu sana kuchagua 11 ya kuanza kwenye kila mchezo?
Shida iko juu na katikati. Juu na katikati kuna shida.
Amerejea Aishi Salum Manula, Ali Salim anafanya maajabu.
Tukizungumzia mpira,
Kuna Lakred Ayubu yupo ameongezwa ndani ya kikosi. Hiyo ni nafasi ya goalkeeper kuwa na
kwanza tunakuja kule juu, juu kule, juu kule, juu kule kutakuwa na shida kule juu. Namba 7, namba 7, namba 11 na namba 10 pale kuna shida. Lakini ukija namba 8, namba 6 kuna shida. Umeona? Shida nyingine sasa huiwezi kuizungumzia kwa sababu Ayubu ana Simba anaweza kuwa labda kule kadaka vizuri akaja hapa mpira ukamkataa, lakini Aisha anatoka kwenye injury, anaweza kurudi uwanjani ukamkataa. Kwa hiyo ina maana lazima mtu umuone ndio utajua kwamba hii sasa tunapokwenda kwamba huyu goalkeeper anaenda kutupa nini. Aishi katoka majeraha, kwenye majeraha. Uwezo wake tunaujua, lakini anaporudi atarecover kwenye kiwango chake kile. Unaweza ukasema kwamba Ayubu yuko vizuri na Aishi yuko vizuri, mwisho wa siku alisalim, Mungu akamjalia kiwango kikapanda zaidi. Si unaona sasa hivi anavyofanya kila tunapokwenda anafanya makubwa.
Sasa hivi wewe Simba Sports ukienda pale unamuona golini ni yeye na anafanya makubwa. Kama timu ingekuwa haichezi tusingejua uwezo wa Ali Salim. Ali Salim sasa hivi balaa, kuna kocha wa makipa yule ambaye alovunja mkataba wake, amevunja mkataba wake kule kwingine akaja huku, walisema wamemfukuza.
Bwana Kadena.
Unaweza kufukuza kifaa kama kile chombo? Mwalimu kama yule unaweza kumfukuza? Huwezi kumfukuza. Kaja sehemu ya mpira, ye mwenyewe kaangalia sehemu halisi ya mpira, ndege kila siku Ulaya, cheza na timu gani na nani hii. Kaja kwenye sehemu ya mpira, anafurahia kazi yake sasa hivi. Unamuona kutwa ana furaha na kazi yake, hakuna majungu, hakuna nini, viongozi wametulia, viongozi wana nani tu wanawakumbusha juu ya utendaji wao wa kazi, lakini kukaa kuhakikisha kwamba hawa makipa wanakuwa bora, ndio maana kaja yeye, basi wanafanya vizuri. Mwisho wa yote ni mshukuru tu Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu yetu, lakini bila kumsahau Salimu Abdalla Mhene, mwenyekiti wa bodi, anayokuwa usiku halali anafanya mambo makubwa kuhakikisha wana Simba tunafurahi, lakini bila kusahau Imani Kajula, lakini na wajumbe wetu wa bodi tuliowachagua na wajumbe wa klabu na wajumbe wa bodi aliowachagua tajiri. Basi tunawaambia tu makubwa yao kwetu sisi ni faraja. Tunaomba waendelee hivyo hivyo, wawe waaminifu, wahakikishe kwamba Simba hii inafika mbali.
Yes, Mzaramo, kabla ya kumaliza naomba nifahamu kutoka kwako. Semaji la CAF Ahmed Ali amezindua kampuni yake ya uagizishaji magari kutoka nchi mbalimbali duniani. Nyinyi kama wanasimba mmelipokea vipi hili na mnamuunga mkono kwa kiasi gani kwenye hili?
Ujue taasisi ya Simba, yani Simba ni, naweza kusema nini? Yani sehemu ukiwa mtu uko kwenye Simba basi unakuwa na neema nyingi, fursa nyingi zitakujia. Simba ni timu ya kwanza iliyomwamini Peter Manyika Junior.
Kijana mdogo
Mechi ya kwanza ameenda kucheza Simba na Yanga na amezichuma kweli. Amechuma, wachambuzi wote walishangaa mechi kama ile, mashabiki 60,000, hajatetemeka, amefanya makubwa. Mechi ya kwanza na clean sheet.
anatoka na clean sheet.
Mechi nyingine anakwenda kuaminiwa Ali Salim. Sawa sawa, kwenye mechi ya Simba na Yanga anafanya makubwa, lakini akaja kuaminiwa mechi ya Wydad. Wydad anakufa hapa, Ali Salim yuko golini. Ali Salim huyo huyo kaenda kule nyumbani kwa Wydad kafanya makubwa.
Mohamed watano.
Muhammad watano, watu walivyokuwa wanalia, wengine wanaomba dua, imekuwa uwanja ule tuliugeuza makanisa na msikiti, mwenye kuomba mwingine anasikitika, wanalia. Alikuwa Ali Salim akafungwa goli moja, mistake ndogo tu akafungwa. Lakini kwenye penati tulikuwa hatujampata Kadena, kama tungempata wakati ule ilikuwa tumepita. Kwa hiyo na Ahmed amekuja pale, ukimwangalia CEO Babla alivyokuja, hamna mtu alomjua uwezo wake, atafanya kazi vipi, lakini Mungu amemzidishia na waombe wa Simba. Unajua alivyoingia yeye, unajua kumbuka alitoka Senzo mwenye profaili nzuri kubwa sana.
Senzo. South Africa huyu.
Watu wakasema huyu atakizi vipi wa kike hivi na hivi, lakini alifanya makubwa, watu wote wameyaona. Lakini ukiacha huyo, umemuona kaja Imani Kajula. Unaona haya anavyofanya.
CEO.
Sio msomi, msomi kabisa, kichwa kiko vizuri sana kama kompyuta. Na Ahmed amekuja, si umeona? Katoka nani mjomba Cholage, kaingia Ahmed.
Mjomba Cholage ndo nani?
Mjomba Cholage alivyokuwepo ulikuwa unaona watu hawawezi kupata kama yule, hawawezi kupata kama yule. Mjomba Cholage kaondoka, umemuona kaingia Ahmed Ali, anafanya makubwa. Si umeona anayoyafanya? Watu wote wanamkubali na neema sasa hiyo imemjia. Kwenye hiyo si alikuwepo huko Azam? Yalikuwepo hayo, lakini kaja hapa neema. Ahmed anatembelea Haria.
Neno lako kwa wanasimba kuelekea hiki ambacho amekifanya.
Ahmed anatembelea Haria tofauti na wasemaji wengine. Ukiona kigofu sijui Nissan March sijui nini ndio anatembea hiyo. Ahmed Ali anatembelea Haria. Ukitembea kilomita 10 tu mafuta lita 2. Sifanye mchezo, lakini anamudu, ana wasiwasi. Kafungua sasa kampuni yake, Mungu amjalie iendelee vizuri. Wana Simba tunampenda, kafanya mambo makubwa sana kwenye Simba na anaendelea kufanya kwa mapenzi yake. Msemaji wa kwanza kuingia na ngamia wa kuletwa, amepandishwa mpaka pale kwa Mkapa na hivi, sio wale ngamia wa 1000 ambayo tunapandaga kidimbwi sijui wapi, lakini Ahmed kaingia na ngamia, ameletwa kwa mipango maalum siku ya washabiki 60,000 akaja na yeye mwenyewe akakuimbia ile ngamia wangu. Umeona ile nyimbo akaiweka ile ile, yuko na ngamia wake.
Amefanya makubwa, watu wote wakimwangalia kazi anayofanya Ahmed Ally, hakuna mtu atanuna. Umuoni kabisa msemaji anayogombana na wachambuzi, umuoni msemaji sijui akawe na hasira na mwandishi. Nyie si waandishi, mnachuki naye yule hata kidogo?
Hana baya, hana baya.
Umemwambia neno kama nini? Ana baya, mnacheka pamoja na nini, ana hekima, amtukani Karia, amtukani bodi ya ligi. Anafanya kazi yake vizuri, ni muungwana. Ndo Simba, ndo karima ya kuwa na wasemaji wazuri sana, ndo yule.
Wenye elimu.
Lakini ukiwa wa ovyo ovyo tu kama mjomba Cholage, kaa pembeni kule, na uko pembeni anakukuta makubwa, unakaa pembeni. Hii kwetu.
Bwana Mzaramo Wajna Abdallah, nikwambie tu shukran sana kwa muda wako. Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyu ni miongoni mwa mashabiki na mwanachama wa Simba Sports Club ambaye anaufanya mpira wa Tanzania kuendelea kuamini na kuonyesha ile ladha kwamba mpira ni mashabiki, bila mashabiki basi ile ladha ya mpira inakuwa haipo. Mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma kamera ni Michael Isaya, the man himself. Endelea kubaki nasi Simba Fans TV mpaka pale nitakapokuambia kwa heri. Kuna mengi sana tunakwenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba siku ya leo na siku zinazofuata, ila kwa leo naomba tuishie hapa.